Othe. Niĩ nguga Ngai amũrathime na amwĩke wega tondũ wa gũka kwanyu. Sijui mama amesema anaelewa Kikuyu ama haelewi?
Sishikanishi yote.
Oh, nitatumia nini? Kiswahili. Amen. Na huyu ndugu wetu wa kutoka Burundi anaelewa Kikuyu? Kiswahili? Mwambie tumemkaribisha tu. Najua kama kuna mtu international hapa ni vizuri kumkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Si nyinyi wote mtashika shika Kiswahili. Kiswahili yangu si gumu, ni pamoja na Kikuyu ndani. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nataka kuongea habari ya kulinda madhabahu na kuwa kulinda ushirika wetu na Mungu na ile gharama iko. Si zote tunangojea baraka ya Mungu, siku moja tutaingia mbinguni. Sisi tuwa tuna tumaini mara mbili. Tumaini ya kwanza ni baraka hapa duniani na tumaini ya pili ni baraka baada ya maisha dunia hii. Praise God. Na nataka kusoma kitabu cha Mwanzo 15, inaitwa na Kikuyu Kĩambĩrĩria. Bible huwa inasema hivi, Kĩambĩrĩria 15: Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Abraham na njĩra ya kĩoneki, akĩrwo atĩrĩ, Abraham, ndũkanetigĩre, nĩ niĩ ngo yaku, naguo ũtungati ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene mũno. Ya kerĩ ĩkoiga, nake Abrahamu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũkahe kĩ hihi, kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski ũyũ wĩtagwo Eliezeri? Nake Abrahamu agĩcokia akiuga atĩrĩ, ndũgũkĩona nĩũnjagĩtie mbeũ, na arĩ mũndũ ũcio ũciarĩtwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. Na atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo atĩrĩ, mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Agĩcoka akĩmumia nja, akiuga atĩrĩ, rĩu ta tiira maitho ũbaare igũrũ, ũtare njata, okorwo wakĩhota gũciĩtara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo nĩguo mbeũ yaku ĩkaigana. Mwathani arogocwo. Hapa Bible inasema huyu mzee bado anaitwa Abraham, hajabadilishwa jina aitwe Abrahamu. Na Mungu ameona anaweza muita, anaweza mtumia alete agano yake hapa dunia hii, anaweza mtumia apate kurekebisha maisha ambayo ni mabaya duniani, alete uzazi ambao ni wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Abraham alipoitwa alikubali na akasema, ndio baba, nitakuja, na akaenda. Na alipofanya hivyo, Bible hapo mbele inatuambia hakuwa na mtoto na alikuwa na mali nyingi sana. Praise God. Na hiyo ndio kitu hata leo inaweza subua matajiri wengi. Mtu ambaye ako na utajiri mwingi, ako na mashamba, ako na manyumba, ako na magari, pesa yuko naye, lakini mtoto hana. Praise Jesus. Wale ambao hajaamini Bwana, tumeona kwa TV wengine wameiba watoto, wengine wameadopt watoto, wengine wanataka kuitanishwa na jamii fulani. Praise Jesus. Inakuwa kama ni hofu, isipokuwa kuna wale ambao hawana shida, wameridhika kupata watoto ama kukaa bila watoto, wameridhika. Kuna wale wameridhika, sijaoleka na hapa ama ni sijaoa. Kuna wale wameridhika, lakini kuna watu ambao ndani yao kuna wanataabika, kama Abraham alikuwa anataabika mpaka akaambia Mungu, nimekufuata, lakini kuona mimi sina mtoto, nani atanirithi? Kuona niko na mtumwa hapa Eliezeri, nani atanirithi? Mimi sina mtoto, utanipea nini we Bwana, na nimekufuata? Mungu akamwambia, mimi nitakupatia uzao wako mwenyewe. Alipoambiwa hivyo ni kama hakuamini, akaambiwa hebu toka nje. Akatoka nje, inua macho yako juu, akaangalia, ilikuwa ni usiku. Wakati unajua usiku hapa hakuna mwezi, kuna nyota. Sijui kama ushaitoka usiku ukaona nyota ni wengi wanametameta, Wengine wanatembea polepole, wengine wanatembea kwa ukali, wengine wanachomeka, wanatoa moshi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyota zinaanguka hivi zinatoa mwangaza mkubwa. Akaambiwa hebu hesabu zile nyota. Akijaribu kuhesabu hawezi. Unahesabu unaona umeruka 2. Ukihesabu tena umeruka 5. Hauwezi. Akamwambia siwezi. Akaambiwa hivyo ndivyo mbegu yako ama uzao wako utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii ndio tunasema ni beyond human understanding. Hauwezi elewa. Mungu akikwambia utapata watoto kama nyota, hawa ni watoto wangapi? Si maelfu. Hapo angeanza kupiga hesabu wake wangapi ataoa. Sababu akifanyia hasara hesabu, hasara hasai 5, anaona ni shosho. Lakini kwa Mungu ilikuwa ni jambo ambaye yeye anaelewa, lakini Abraham hakuelewa. Praise God. Alipoahidiwa na ni Mungu amemwambia, Mungu mwenyewe. Sasa nataka ufuate hapa. Kitu kama umeahidiwa kuna gharama. Kama unataka kile umeahidiwa na Mungu na unataka kukipata, lazima ugharimike. Praise God. Mungu akikuahidi kitu, inataka na wewe ujiite kama mkutano, ujue nimeitwa kugharimika. Nikigharimika nipate kurithi kile Mungu ameniahidi. Praise Jesus. Hallelujah. Sisi sote tumeitwa na Mungu na tumeahidiwa uhai, tumeahidiwa baraka hapa duniani. Yesu alisema, aliulizwa na Petro, sisi tumekufuata. Unajua Petro alikuwa mtu wa business. Alifanya hesabu, tumeacha kuuza samaki, tukaacha pesa mingi, tumefuata Yesu. Mpaka saa hii hajatupatia mshahara. Alimuuliza, hebu simama kwanza. Sisi unaona hapa tumeacha bibi zetu, tumeacha nyumba zetu, biashara tumeacha, tukaona kitu, tutaona nini? Alikuwa anafanya hesabu ya biashara. Yesu akasimama akamwambia, yeyote aliyenifuata atapata mara 100 hapa duniani na azidishiwe na uzima wa Praise God. Kwa hivyo tumeahidiwa vitu mbili, maisha mazuri hapa duniani na tumeahidiwa ingine baada ya maisha haya mbinguni. Praise Jesus. Na hivyo ndivyo Abraham ameahidiwa. Aliahidiwa nchi haielewi, lakini ameahidiwa watoto utawaona. Praise God. Na ameambiwa idadi yao ni kama wale. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Kila mmoja aitwaye Kristo, aitaye Kristo ni Bwana. Kila mmoja ambaye anasema Kristo ameniokoa ni mtoto wa Abrahamu. Praise God. Sisi wote ni uzao wa Abrahamu. Hiyo ndio mbegu yake. Hakuna mtu siku hizi anaweza hesabu wa Kristo, ni wengi. Praise God. Bible inasema hivi. Huyu mburundi amekuja?
Nimemuita.
Okay, atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema hapa na Kikuyu, agicoka nake akihoka Jehova. Sasa ni Abraham. Nake akihoka Jehova, naguo ũndũ ũcio Jehova akĩmũtuĩra atĩ arĩ ũthingu enaguo. Angalia hivi. Alipoambiwa hebu toka nje, akatoka. Angalia juu mbinguni, akaangalia. Tazama zile nyota, hesabu. Hakuweza kuhesabu. Akaambiwa namna hiyo, idadi hiyo ndio itakuwa uzao wako. Praise God. Abraham aliamini Mungu. Na ni nani anaamini Mungu? Ni mtu ambaye anaitwa Abraham, hajabadilishwa jina, bado ako na mizizi ya watu wa kwao ambao ilikuwa ni waabudu sanamu. Praise God. Mungu hajambadilisha jina, lakini ameona mtu ambaye ni ametoka katika jamii ya waabudu sanamu wasiomjua Mungu, ameniamini mimi. Nimemwambia tu watoto wake watakuwa kama nyota, ameamini. Mungu aiangalie kwa roho, ameamini. Unajua kuna kitu naweza kukuahidia, uanze kuweka gaja kidogo. Unaweka tashwishwi. Unaona kama haitawezekana? Haitawezekana. Nikikuja hapa niambie, hey, Esther, mimi naona siku moja nitakujengea nyumba ya ghorofa 15. Unaweza angalia uone mimi mwenyewe sina. Mimi mwenyewe sina hiyo nyumba, lakini umeniahidi itatoka wapi? Uone umeweka ngaja hapo ndani. Na Bible yugaga Ngai nĩathũrĩte mũndũ wanga. Mungu hataki mtu ambaye ako na tashwishi ati ni kama sio, maybe, maybe not, maybe yes, maybe not. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Abraham hakuwa na hiyo, aliangalia, alipoangalia yeye alijua aliyeniahidi ako na uwezo wa kunipatia idadi ya mbegu kama ngapi hizo. Nimemwamini jinsi nilivyoamini sauti yake, hata sasa nimeamini nitapata watoto wangu, nitapata uzao wangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio shida nyingi tuliyo naye. Tumeahidiwa, Lakini tunakaa kama hatuamini hiyo ni kweli. Praise God. Bado Yesu ametuambia tusameheane, tupendane, tusiwe na mambo tatu. Tukisema yes ni yes, tukisema no ni no, ni no, lakini bado kuna watu wako katikati. Si ni kweli? Kuna watu bado hajui kama niko kwake ama niko nje, niko ndani ya kanisa ama niko nje ya kanisa. Kuna wengine wanapenda kanisa lakini pande nyingine hawaipendi. Kuna freedom wanataka wawe naye, hawataki kupatia na maisha yote. Ni kumaanisha huyu mtu bado hajaamini mu. Wewe hauwezi hesabiwa uko na utakatifu. Wakati ya Abraham aliamini tu Mungu ambaye ameniahidi na amesema hivyo, nitapata. Na akaanza kuona Eliezeri hata mrithi, ni mtoto wake atamrithi. Na hakuwa na mtoto. Mungu alipoona ndani ya moyo hivyo, akiuga nĩndamũtua ena ũthingu, huyu ako na utakatifu. Na Bible yugaga the righteous, wale watu wako na purity na righteousness watamuona Mungu. The pure in heart they shall see God. Andũ arĩa atheru ngoro nĩ makona Ngai, na arĩa matarĩ atheru ngoro makona ngoma. The impure in heart they shall see the devil. Watamuona shetani. Lakini mtu ambaye ni pure kwa moyo atamuona Mungu. Abraham alimuona Mungu. Yeye alisafika kwa moyo na akaamini, aliyeniita ameniambia nyota zote, watoto wangu ni idadi hiyo. Amen. Naye hapo hapo Mungu akasema huyu ni mtakatifu. Praise God. Mungu akamwambia nini? Verse number 7. Ndĩrathoma kĩambĩrĩria 15. Verse number 7 inasema, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Uru wa Akalidei, nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Nake akĩũria atĩrĩ, Mwathani, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩũgatuĩka igai rĩakwa? Sasa ameahidiwa kitu ya pili. Ameambiwa sasa mahali huko, hii ndio itakuwa nchi yenu. Hii itakuwa nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa nchi he. Alipo tena angalia, sasa ametoka kuangalia juu, sasa anaangalia mahali amekanya na huku hako. Akaambiwa huku, hii ndio itakuwa nchi yako. Ũyũ nĩguo bũrũri waku nĩguo ndakũrehaga. Hii ndio ahadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na ametolewa mbali, akamuuliza na ishara itakuwa nini? Praise God. Kumbe sisi tumeruhusiwa kuuliza Mungu atuonyeshe ishara. Mwathani arogocwo. Ti ũru kwĩra Ngai ũndũ ũcio Mwathani ndona ndeciria rĩ, kĩmenyithia kĩ atĩ nĩ ma. Hiyo si dhambi. Unaweza muuliza Bwana, hii mambo nimesikia na umeninenea, ishara iko wapi? Mungu ni wa ishara. Ni ishara za nini? Za kuonyeshana. Kuonyesha nani? Watu wake. Praise God. Sisi hatuitishi ishara. Sauti ikinenwa na nabii inastahili hata umwambie Bwana, hiyo imenenewa, nimesikia ni sauti yangu. Bwana, ishara iko wapi? Naye Mungu akukujie na ishara. Kwa nini tunasema ni wa ishara kubwa? Ziko wapi? Sinaombwa. Abraham ndiye aliomba ishara. Praise God. Ona weraga Ngai he kimenyithia. Si hata kuna mtu mmoja alimpaka alimtest Mungu mara mbili. Akamwambia kama ni hivyo, wacha niweke hii kagozi hapa, eh? Na kasipate maji. Na wakati mwingine wacha niweke kwingine kunyeshe, lakini isinyeshewe. Si Mungu alifanya ishara hiyo? Mungu ni wa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiahidiwa kitu, either uote ndoto ama uone maono, kama unataka kudhibitisha ni ya Mungu, mwambie Mungu, kama ni wewe nionyeshe ishara. Praise Jesus. Alipomwambia Mungu hivyo, verse number 8, nake akĩũria, verse number 9, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ta njoera mori ya mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3 na ndũrũme ya mĩaka 3 na ndirahũgĩ na kĩana kĩa ndutura. Praise Jesus. Angalia vile Bwana anamwambia hapo. Bwana anamwambia hivi, mstari huo wa 9, akamwambia unipatie ndama wa miaka mingapi na mbuzi wa miaka na kondoo wa mume miaka na hua na mwana wa njiwa. Praise God. Mungu amemuitisha mali hapo, amemuitisha dume, mbuzi na kondoo mkubwa, pia nyamu ĩyo ndirahũgĩ na ndutura, kĩana kĩa ndutura. Hiyo yote ni vitu iko na uhai. Praise God. Hiyo ilikuwa inatoka wapi? Katika utajiri wa Abraham. Na unataka kujua hapa anayenenewa ni mtu ambaye hajabadilishwa jina.
Bado anaonekana mizizi iko kwa Wakaldayo, lakini ametolewa na amekubali kutoka. Praise God. Mwathani arogocwo. Ni kama ile tunaita mwana wa honokio. Rudi ananenewa na ile mambo anaitishwa ni mali yake, na anayekuahidi ako na uwezo wa kufanya pasipo na mali na pawe na mali. Lakini kwa nini alimuitisha? Ni kwa sababu Mungu angetaka hata wewe ugharimikie ahadi zake. Ni ahadi za Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi. Ahadi ya Bwana haivunjiki. Lakini kwa nini isivunjike? Ni kwa sababu ndani yake kuna gharama. Aliitishwa vitu hapa akatoa. Abraham hakuzita sita. Bible inasema mstari wa 11, akampatia hao wote. Akampatia hao wote. Angalia, hata hasemi alimtolea, alimpati kuhe Ngai. Ongea kindu na ucoke unjokere. Mbona wanadamu akipatia kitu mkikosana nakwambia ebu ile nikupa nimekupatia rudi? Mbona? Sababu alipokupatia kwa moyo hakuwa ameamini kuku, ama bado ile shadow ama ile kiruru kile kia ugaruka. Yes, unajua kuna ile kivuli ya kubadilika bado ilikuwa katika kutoa. Praise God. Kuna watu wamekujia mali yao. Kuna wakati umeenda pale church, unajua zile fomu za kwanza kule Mahiga Meru zilikuwa ni kukata mti, kuchimba shimo, kupiga madhirefu juu. Sasa tulipoenda hapo, mimi nilikuwa naona watu wamekuja church wanakaa, nikienda kutoka pastor, naona ile fomu hiyo idhirefu ilikuwa yangu haijalipwa alete. He, tulilipa madhirefu na vikigi. Moja kwanza aliniambia unaona hiki kigi mimi ndio nilileta na haijalipwa 50 shika. Praise God. Kumbe alikuwa ametoa lakini hakuwa ametoa kabisa. Hapa Abraham ati alimpatia Mungu. Amwa ile sio? Ha, alipompatia alifanya nini? Alipasua vipande viwili viwili, akaweka kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakupasua. Praise God. Si unajua vile unaweza chinja ng'ombe, ukimchinja hivi miguu mbili pande hii, miguu mbili pande. Alipokata zote pamoja kando kando, baadaye alizipanga akaweka zikiangaliana kipande na mwenziwe. Ndio kana igana mekete ngurario cia Gikuyu. Wakikuyu wakifanya ngurario hivyo ndivyo inaendaga, wanafuataga hapa. Hiyo nyama kuna jinsi ya kuikata ya ngurario. Praise Jesus. Sasa naye hapa Abraham alimpatia Mungu yote, lakini alipasua akaipanga mwenye na akampatia Mungu na stailo mzuri. Alafu alipokata zote akakaa hapo, amempatia Mungu aone Mungu kama atakuja kukula ama anataka nini, amemuitia. Praise God. Alipokaa hapo, badala Mungu kukuja, ni nini ilikuja? Bible inasema hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Wale walikuja ni tai, na wale walikuja tai hawakuwa wanakuja chukue nyama wapelekee Mungu, walikuwa wanataka kuja kukula. Alipoona ameanza kuja kuharibu, alitafuta kiboko akawafuku. Bible inasema akawafukuza. Tikumakia ni kuiga, kuingata ni kutoka toka, enda pwa, enda kabisa, kuingata. Ukifukuza kitu unafanya nini? Karibu piga mateke na kuchukua mawe na kutupia. Kufuku. Kwa nini aliwafukuza? Na ni viumbe vya Mungu. Tene twathia twanyita kanyoni tukirwo haya ni wanyita kombe ka Ngai no ukahea gwa shaitani. Hey, hiyo story ilikuwa mingi sana. Lakini hapa walirushiwa mawe, kufukuzwa kwa sauti na aina zozote. Akafanya hivyo. Kwa nini tai alikuwa anakuja? Mimi naona tai hakuwa tai peke yake, ni shetani ndani ya tai. Alikuja kwa nyama ya Mungu. Alikuwa anakuja kufanya nini? Kutia unajisi. Kama alikuwa analeta usafi, hangefukuzwa. Malaika angeshuka hapo mara moja amwambia Abraham, hapana, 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 usifukuse. Usimjibu, wacha wakule. Lakini alipofukuza hakuna sauti. Praise God. Akawafukuza. Kulingana hii andiko, alifanya kazi nyingi sana ya kufukuza. Angalia hapa, Abraham alikuwa amechoka kuchinja. Sijui kama kuna watu wanajua kuchinja hapa. Kuchinja dume peke yako, kufuga, kuipasua, kutoa ngozi na nyama zote, kupasua ni kazi. Tena uchinje mbuzi mkubwa wa miaka 3, tena uchinje durume kwaja kunywa nyoya nduturadira hogi, bado ni kazi. Kumaliza hiyo kukata, kupanga.
Akishamaliza kufikiri kupumzika, si kupumzika, tai hawa. Na ujue tai ti kanyoni kanini. Tai ni mnyama, ni ndege mkubwa, ni ndege ambao ako na uwezo mkubwa. Praise God. Ndiye kana nĩ mwĩ tai inaweza beba mtoto kama yule. Mlimuona nderi? Eh? Mama, wakati umeenda kwa nderi, nderi kama hukai vizuri, mtoto huyu anaweza bebwa. Nderi nĩwekue kĩndũ kĩa kilo 10. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Baba ikara thĩ hau. Nderi ni kitu inaweza beba. Kama nderi angeanguka hapo wawili watatu, hizo nyama anabeba zote. Tondu nderi ĩrĩ ũritũ mũingĩ mũno. Aliwafukuza na nderi ndũngĩmĩingata na kahiga kanini. Lazima angechukua kijiti na kitu kubwa ya kujaribu kuwafukuza wote. Praise Jesus. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Gharama iliyoingia ya pili hapa, kando na kujitolea, ni kulinda. Kulinda ile madhabahu ama kindu kirutĩire Ngai gukirinda na kuingata. Nini tunafukuza? Tumeambiwa tukawafukuze devils, demons. Cast out demons. Ati Mungu Yesu aliwapatia nguvu na uwezo wa kuwafukuza mapepo. Pepo ya kwanza ilifukuzwa na binadamu ni hii. Katika Biblia, shetani wa kwanza kufukuzwa ni Eden na Mungu. Lakini binadamu kuonekana akifukuza pepo ni Abraham. Na alikuwa anafukuza atoke katika sadaka ya Mungu. Praise God. Kama angekosa kufanya hivyo, dalili ya nyama icio ciothe wakule wote, Mungu angekushuka, angefanya nini? Angemwambia nimeona you are not responsible. Kama huwezi chunga hizi nyama zimekuliwa na ndege, watoto nikikupatia idadi hii yote ndio utachunga? Nikikupatia mali hii yote hii, the whole nation, ndio utachunga kweli? Umeshindwa na kuchunga hii. Aliichunga kwa bidii sana, kwa bidii sana. Praise God. Bible inasema hapa, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia akalala. Praise God. Kwa nini alilala haraka haraka? Ni hinya wa gũikia miti, kugiriria, kutupa miti, kutupa mawe, sauti ya kufukuza. Hiyo yote ukinena sana, hata hapa nanena, natumia jasho, natumia nguvu nyingi, nitachoka sana. Praise God. Sasa nimetoka mkutano ingine, niko ingine hapa, nitakuwa nimechoka sana. Nikazugiza kakinipata hivi, sinaanguka nalala. Kumaanisha gharama ambayo inakuhitaji kulinda kile Mungu amekuahidia ni pamoja na mali yako, pamoja na nguvu ya mwili na akili. Hakuna malaika alishuka kumwambia Abraham, chukua mawe, chukua kijiti, fukuza hawa tai. Ndiye aliona wamekuja kukula nyama, si yao, ni ya Mungu. Praise God. Je, sisi tumeitwa watoto wa Mungu, tunaweza tofautisha nyama ya Mungu na nyama ya shetani? Tunaweza simama tuseme hii ni ya Mungu, tuilinde. Si kusema ati tai tumelinganishwa na tai kwa Biblia. Hapana, imekuja wakati haufai. Praise Jesus. Nigetha wamũkĩre kĩrĩa Ngai akwĩrĩire, hena thogora ũrarĩha mbere ũtamũkĩrĩte. Before upokee kuna gharama. Praise God. Sasa lazima tugharimike katika wokovu wetu. Na tunagharimika na njia ngapi? Njia mbili. Ya kwanza mali yetu, ya pili nguvu ya mwili. Praise God. Nguvu ya mwili. Before uzeeke, ũtanakũra ũremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, Ngai nĩetereire hinya waku wahũthĩrire ha. Before uende na mkwaju hivi, before uende kaburini, Mungu anatarajia hiyo nguvu yako uliitumia namna gani kulinda madhabahu, kulinda sadaka uliyomtolea. Na kama hakuna sadaka umetoa, utalinda nini? Ko hatiarĩ kĩndũ rĩ, ndari nĩ ingĩokire. Kumaanisha hata maisha yetu ukiona hakuna mapepo inakuja kukusumbua, utie kĩndũ ũigĩrĩire metha-inĩ. Ah, hakuna. Hakuna gharama hapo. We maisha yako ni ya comfort zone. Ninywe, ninywe, hiyo nywe, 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 itaenda nywe chu kwa shetani. Maisha ya mbinguni ni gharama. Maisha ya mbinguni ni kutoa mali yetu. Maisha ya mbinguni ni kutoa nguvu ya mili yetu na kutumia akili zetu vizuri. Praise Jesus. Kuria handu angĩ mũndũ ũngĩ anjũria, hey, ũrenda gũtũra tũtirĩ hakiri rĩu? Ngĩmwĩra bana, ndoiga atĩrĩrĩ, ciho no irute wĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abraham alitoa na hakunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nikiambia mtu, na unajua Mungu alimwambia nini? Fanya hivi, si umeniuliza utaona nini? Baada ya kumletea ishara, alimwambia enda ulete Ndume ya miaka 3, mbuzi wa kiume wa miaka 3, kondoo wa kiume wa miaka 3, ulete huo hua na ulete njiwa mtoto wake. Nĩ nginya kũnyita ndutura ti kaũndũ kanini. Ũrerwo Ngai akwĩre ũmũthĩ thiĩ ũrehe ĩtagwo rĩrĩ mburutuki, ĩtagwo atĩa ngware? Ha ha ha. Ũngĩkĩnyita wiki ng'ima gũkũ ũkĩmĩhĩta. No nĩyo etia. Ũguo nĩ harĩ nginya na ngarama ya kũgĩra indo irĩkũ na gũcicaria kĩu wetĩtie ndehe o kĩo. Na ndacokia kũmwĩra no woe kĩkĩ, no woe ngũkũ handũ ha ndutura. Unaweza chukua kuku badala ya ndutura. Unaweza chukua hii kachui badala ya ndirahugi, sababu ziko mbali sioni. Lazima angetumia akili awinde alete. Praise God. Na tena hakusema niko peke yangu, sijui kama naweza chinja peke yangu. Ndume ĩrĩa ingĩmwĩra mũthĩnje rĩ, ona itangĩthĩnja ndĩ wika ndume itanibidi kamba kufunga, ni kazi mingi. Lakini hakunungunika, alienda mara moja kaleta, akatoa zo na ndoririe Ngai atĩrĩ, niĩ ndĩraku wahe ndakũria nĩkĩ ngamenya nakĩo ningĩ no kũnjĩtia. Ndoigire ũguo, Mwathani arogocwo. Lakini siku ya leo tukianza kuhubiri mambo ya kutoka kanisani, tunaambiwa ni biashara. Si ni kweli? Tukianza kuongea mambo ya kutura magongona, tunaambiwa ni biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu unaweza toa sababu unataka ushirikiano wako na Mungu ukamatike vizuri, na tena unataka kurithi kile amekuahidi. Praise God. Mwathani arogocwo. Mimi naona hata ndoto zingine hazitimiki sababu tulipoota hatukutoa dhabihu, hatukuigharamika kuilinda. Kuna mtoto kama mimi naona hata ni mimi nilikosea. Niliota nikiwa daktari, na mimi nilikuwa nataka kuwa daktari, na nikashia na my mom. Na maybe hakuchukua hatua, achukue kitu apelekee Mungu, mwambie hiyo umenena na iwe, atolee mu. Ndakwĩra ndageririe, ndonaga marũa no ndaingagĩra kĩrathi. Mwathani arogocwo. Kumbe Mungu akikuonyesha ndoto, sababu kuna watu wanafichuliwa. Mungu anakuonyesha jinsi watoto watakavyokuwa, anakuonyesha hata nchi unaweza enda, anakuonyesha mahali utakuwa. Kuna wengine walifunuliwa wazee wao ni nani, kuna wengine walifunuliwa ataolewa na nani, kuna mwingine hata alionyeshwa bibi yake ni nani. Lakini kutokuwa na kugharamika, hiyo ndoto haikutimizwa. Imekuwa ni mvutano, wapata nisikupate. Praise God. Mwathani arogocwo. Onawe wonio kiroto rĩhagĩra ngarama baba. Ha, Mwathani arogocwo. Na ukilipa, si kusema ati umetoa shetani hatakuja, ndio walikuja wengi. Praise God. Mwathani arogocwo. Walipokuja wengi, Mungu hakutuma malaika asaidiane na Abraham kupiga mapepo. Yeye Mungu akamngojea aone ũrĩa agwĩka. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wamegharimika katika maisha. Kugharimika kwako si kusema kumezuilia mapepo waku. Kwanza hiyo ndio inafanya wakuje wengi. Nderi na niwe nderi nayo niwe kurume mũngĩgiana nayo. Si ni kweli? Na ujue kucha yake ikiingia hivi inaingiaga inchi sijui kama ni 4 ndani. Utie mũigo ikagira ta hau. Nderi hivi inaingia ndani sana. Sababu kucha zake ni very sharp. Mkanya wake hii beak ni very sharp too. Na iko na nguvu na uwezo mwingi. Alipambana na wao, hawakuuza hata moja. Praise God. Najua hao ndege kulingana na Biblia, Yesu aliposema ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya ile haradali, na ikikua mti uwe mkubwa, nani wanakuja? Mti ukikua mkubwa, Biblia yuga mũtĩ waneneha ũguo rĩ, nĩkĩ gĩgoka? Atĩ ũthamaki wa igũrũ ũkahananio na mbegũ ya kahĩndĩ ga karatarĩ, gakahandwo, mũtĩ ũkaneneha, waneneha ũkagĩa na thari, wagĩa na thari nĩkĩ gĩgoka? Ugaga atĩ nyoni nĩ igoka gwaka itara nĩgetha cione ha kũhurũ. Nyoni nĩ kĩ? Nĩ andũ, no marũgamĩrĩre andũ arĩa mathĩnĩkĩte ngoro-inĩ ciao. Hao ndege wanasimamia wale wameteseka na wameteswa na shetani. Praise God. Lakini hawa walikuja kwa hii ndege, kwa hii nyama, hawa ni mapepo wamesimamiwa hapo. Praise God. Kumbe kuna mapepo wanataka kuja kuharibu ile yako. Kwĩna nyamũ ciũkaga gũtharia kĩrĩa gĩtheru ũrutĩire Ngai. Praise God. Uko na uwezo wa kuambia toka. Eh? Sasa kuna mapepo inakuja ya urogi. Ikikuja unaweza iambia nenda kabisa, isiharibu kile iko ndani. Kuna pepo inaweza kuja kuiba na kudanganyana.
Unaweza iambia hama, usiguse hapa. Kuna pepo inaweza kuja ya wizi, ya kukoni watu, uiambie ng'oka, enda, usikuje hapa. Praise God. Kuna pepo inaweza kuja umaraya, uone hii imeingia, inataka kuchukua kile umeandalia Mungu, uiambie toka, enda. Praise Jesus. Kuna pesa inaweza kuja kama hiyo tai, ikitaka ingie ichafue kile uko nacho umemtolea Mungu, unaweza sema hapana, sitaki. Haleluya. Hizo ndizo tai saa hizi zinatembea makanisani na kwa Wakristo. Wakristo wengi tumetegwa, si ni kweli? Pesa imetutega, Reverend. Saa hii tukiitwa na ministry itwambie ukiweza kuhubiri hapa V8 nje, account tunaweka milioni 5, nguo zako zote ni sisi gharama, masomo ya watoto, medical assurance ni yako. Utafanya nini? CFF bye bye. Uko wagwitikiria ri mtego, lakini labda maybe hiyo imekuja kuchafua ile sadaka tumetolea Mungu kwa mioyo yetu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama single mother uko hapa, Priscilla. Mzee leo akuja kwambia Priscilla, umekaa hapa siku mingi sana. Kwanza hii watoto yako wote hakuna akina kazi. Mimi niko na buchare Nyahururu, niko na supermarket Marirare, huyu aende Marire, huyu aende kule, na wewe utoke hii nyumba ya matope utulao hataga riu reke uthii ukahurage nyumba na ndũrũ tũraga ũrugaga riu reke ngũtware ũkandĩkĩrwo maid. He, macio nĩmo maisha. Kumbe ukienda umechafua sadaka ile Mungu amekupatia. No hota kulira nderi. Tunaweza fukuza tai katika maisha yetu, tunaweza fukuza tai asiguze kile Mungu ametupatia. Ene muranyita Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ ũkĩambĩrĩria aestari nĩ tũkũhota kũingata nderi iria igũka, nĩ tũkũhota gũcira thiĩ. Praise Jesus. Inyuĩ mwoka kwamba kĩondo gĩkĩ na mĩthingi ĩno mĩritũ rĩ, na mũkue mahiga maritũ rĩ, nĩ mũkũhota nderi cioka itikanombe. Mwathani arogocwo. Nderi tũciĩrire tai tuwafukuse kimaombi na mali yetu, nguvu yetu na akili. Praise Jesus. Sababu Mungu alimhitaji. Angalia vile Bible inasema hapa, mpaka akachoka akarara. Kulala huwa inasimamia weakness. Tukiokoka hatufanyiki malaika immediately. Praise Jesus. Kuna weakness, kuna nini? Inawezekana tula, lakini alipolala, Bible inasema Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumika watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na lile taifa watakalo watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Mungu amekuja kuweka muhuri. Sasa alipolala, nani amekuja? Mungu. Mungu huwa anafanya assessment. Anaangalia vile umegharamika. Aliangalia vile Abrahamu aligharamika. Alitoa mali yake, akachinja, mapepo akaja, akafukuza na nguvu ya mwili yake na uwezo wake wote, mpaka kashoka, mpaka jioni ndeherire hau. Mwathani arogocwo. Na Bible haisemi alimuita Sarai amsaidie, ama hakuita hata Loti amsaidie, hakuita wafanyikazi wamsaidie, ni yeye aling'ang'ana, sababu hii ilikuwa katikati yake na Mungu. Na nikio Bible yugaga o mundu akarũgama mbere-inĩ ya Ngai ewika. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele siku hiyo, na kila mtu atajibika pia mbele ya Mungu, na kila goti litapigwa mbele ya iwajibike. Praise God. Nilipokuahidi hii ni nini? Nilipokuahidi hii uligarimika nini? Niki waigirire metha-inĩ ya Ngai? Kĩrĩa waigĩrĩire ngoma cioka rĩ, na ciakwĩra hapana, toa usitoe, hapana, enda kanisa usiende, okoka hapana, usiokoke. Uliweza kusema asha, hapana, mimi nafanya ile Mungu amefanya, nalinda kile Mungu nimemtolea, nampatia. Praise Jesus. Ate linda linda moyo wa gũkũ nĩkuo tutĩrĩru Ngai ngoro-inĩ citũ, tondũ oigire sina makazi, sina mahali pa kukaa, nahitaji roho ya binadamu niingie ndani nikae humo da, lakini huku ndiko mambo mengi inaingia. Ndeto nyingĩ irekĩka bũrũri-inĩ ũyũ Ngai wa igũrũ ta maka ciũkĩte gũthũkia kĩgongona kĩa Ngai ngoro-inĩ citũ.
Praise God. Watu wengi, asilimia mingi, ile maneno wanaleta hapa ni ya kuharibu na arĩ Ngai age ũikaro kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Tukiambĩrĩria na gwaka mũthingi wa kanitha ũyũ na tukiwamba na Ngai agĩtũteithia, rekai tũgĩe na ũhoti wa kũingata ndaimono cia mĩthemba yothe. Mwathani arogocwo. Na tũgarimike na hinya witũ na indo citũ. Nĩ twambirie kuona Ngai witũ arogocwo. Twambirie kuona mũhothi mũnene wa kanitha ũrĩkũ, twambirie kuona hinya mũnene mũno. Nake Ngai ũcio wambani na ithuĩ rĩ, nĩ akarĩkĩrĩ ona nduma yaingĩra, Ngai nĩ arĩũkaga. Okire gatuma kaingĩra, wakati giza imeingia ndivyo Mungu ameingia, amemunenea, amemwambia hakika hawa watoto wako nimekwambia watakuwa watumwa nchi ya ahadi. Igua maũndũ mararero na ndaranegena. Praise God. Lakini baada ya utumwa watatoka huko na mali nyingi ona ũtonga kũrĩa umaga. Rĩu ũrenda gũtonga ũtatuĩkĩte ngombo. Hihi gacĩra nĩ kau kugharimika, ngombo, kuteswa, alafu utaji. Lakini si watu wanakimbia kuchukua chumvi ile inauzwa na yule bishop, ati hiyo chumvi ukiweka kwa chakula ukikula unatajiri. Ai, nĩ ũtonga ũrĩkũ umaga thaburia-inĩ? Tiga irio cia kũrĩa icoke ithiĩ kĩoro. Praise God. Wengine wameenda kununua kifagio
Ama kuna ingine inaitwa dawa ya Mungu.
na maji. Maji ndio inakuja na utajiri, unakunywa kana unaoga naye mwathani. Mpaka nimesikia kuna wamama nao wanaenda wanatoa nguo zote, wanakuwa anointed mwili yote, ati pepo itoke. Hai. Ha. Hapo ni kuachilia tai kukula kile umegharimika. Praise God. Na watu wanapiga safari ndefu, wanaenda kubali sana. Na Yesu oigire atiriri, mtakaposikia niko ng'ambo ile, usikuje huko kama hali huko. Ukisikia niko ng'ambo ile, usikimbie hapo kama hali. Sasa watu wanasikia Mungu wako Uganda, wanaenda. Mungu wako Tanzania, ne maĩ mande mareta gũkũ ile maji ikuwa nini? Loliondo, wanakimbia huko. Wakisikia ingine iko huko Shakahola, wanaenda. Sasa kuna Yesu Atogareni yako huko Western, wamefurika huko na mabasi. Wengine wamesikia Yohana Mtakatifu amekuja, ako bado Western, eh? Wamekimbia huko. Yesu aigiri Kakamega, Kapsabet. Yohana Mbatizaji yuko Kapsabet. Sasa watu wamekimbia wapi? No ciendetwo nĩ atumia ena 50 na aju.
Anointing.
Neno iting. Wamekimbia wapi? Tafadhali msiende. Yesu hata kama ako huko na huko bado ako wapi? Bible roiga haria mwakorwo mũrĩ mũikare ha. Na hiyo ni ishara mzuri ya kusema Yesu yu karibu kurudi. Tondũ oigire matukũ makinya kũrĩ magoka moige nĩ niwe si yako, si Kenya imepatikana, si Yesu atagorani yuko. Na mbeleni kulikuwa na Jehovah Wanyonyi, isi alikuwa. Sasa si tumesikia wengine wako huko Mombasa na wengine watatokea tu. Sasa hata kwenu hapa Ramuli nasikia kuna mganga hapo, watu wengi wanakuja hapo kutimbiwa, wanakimbia wapi? Hapo. Kuna mwingine anapeana vitambaa huku pande hii ingine, watu wanakimbia kanisani. Sasa mpaka naangalia vitambaa zile ziko safi, ziko same. Naona hai kiuti kiremba okay. Na unajua mpaka Ezekiel imesema watu wale watakuwa Wakorino watavaa vilemba vya marangi mingi. Waulize maswali, kumbe kiremba ni ya white hii, kumbe si ya marangi. Mimi nimeona hiyo kwa Biblia Ezekiel mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe zimeanza kuingia, zikiingia tuseme nini? Yesu yu karibu kuru. Sasa shika kile ulicho nacho na kile uko nacho kilinde vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kulinda ni kufukuza mape na binu yote, na ukilala usiwe na hofu, Mungu atakuja katika usingizi. Katika weakness yako Mungu atakuja kukutia nguvu. Katika kutojua kwako Mungu atakutia nguvu. Na ukiona mateso inakuja ujue ni ya ishara ya utajiri. Sababu aliambiwa uzao wako wataenda nchi ya ugeni, watakuwa watumwa, watateswa, lakini baada ya hiyo watatoka na utajiri mwingi. Hiyo ndio formula utajiri. Utajiri ni ahadi. Ahadi kugharimika, kugharimika kulinda gharama, kulinda sadaka, kulinda sadaka ma weakness yako, sauti ya Mungu, kuteswa, utajiri. Praise God. Rĩu andũ marenda gũkĩra marĩa atongu, no kũhotekeke maitũ? Haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ona guti ciũra ciagwo kĩ? Nasema Rais Kibaki alisema hakuna shabu, hakuna shabure, ni gharama. Praise God.
Hata mimi watu wananiambia napeana chakula bure, si ya bure, ni watu wamegharimika, wa Kristo wametoa jasho, wamenunua chakula, wamepatiana, si ya bure, imegharimiwa, ni sadaka takatifu. Praise God. Hata hii maji imekuja hapa si ya bure, ni watu wamegharimika na mali yao, wakapeana, wakarida. Haleluya! Si bure, imegharimiwa. Haleluya! Na sisi tugharimike sehemu zetu. Mwathani arogocwo. Si Bwana abariki sana. Nataka tuinamishe nyuso zetu na nĩngwenda wĩyũrie, mimi mpaka sasa nimegharimika namna gani? Mungu ameniahidi vitu mingi, nimewekelea nini sadaka juu ya meza yake? Hii sadaka ambayo iko na mvutano, akili nyingi, hofu, mapepo anaingilia, nimechukua hatua gani ya kufukuza mapepo? Nitalinda nini? Ile kitu imetolea Mungu nitailinda namna gani? Nitalinda akili yangu namna gani? Nitalinda moyo wangu namna gani? Yale maovu na sauti nyingi zinakuja hewani zinanifuta niende nikafanya mambo ambayo na dhambi, ninaikataa namna gani? Ama ninaikubali tu? Bwana unisaidie. Nataka kulinda moyo wangu, nilinde mahali chemichemi ya maji ya uzima inatoka, nilinde akili yangu, nilinde ulimi wangu, nilinde mikono yangu, nilinde miguu yangu, nilinde mwili wangu na nilinde roho yangu. Ewe Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Bwana, nisaidie nigharimike na nitumike. Bwana, utimize ahadi zako ndani ya maisha yangu na katika uzao na uzazi wangu, katika jina la Yesu. Bwana, nitakubali mateso, na maana nikijua mateso inaleta utajiri. Sitanungunika, sitafanya fujo, nitakuwa mtulivu katika jina la Yesu. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Mwambie Bwana, yes, you can do it Lord. Najua unaweza kutenda. Nisafishe Bwana, nisaidie na Roho wako, nisaidie na hekima mbinguni, nipe Bwana uwezo wa kusema la na kusema ndio. Bwana, sitaki kusimama katikati, sitaki niumbayumbe, nataka Baba kujua kulinda vyema. Nataka Bwana kukuamini kabisa, nami ukiona ndani ya moyo wangu unihesabie kuwa mwenye haki, unihesabie kuwa mtakatifu, nikuone katika maisha haya na nikakuwe nawe siku nitakapokuja kwako. Maisha duniani hii sitaki kuyubayuba, sitaki kuhangaika, nataka niwe na utulivu. Sauti yako Bwana ndio napenda, sauti yako ikaninenee katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe, we nowe Ngai witũ na nĩwe tũgũtũrĩra. In Jesus name Bwana tunakuomba katika jina la Yesu. Nĩngwenda tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe twĩrĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩnĩ tũgũkũgoca we Jesu, Jesu Gatũrũme, ĩ Jesu thaka.